Jitahidi na wamefanya kazi kwa ufanisi. Tungoje matokeo mazuri kwa ajili ya wananchi, tuwape sukari ya kutosha kwa Zanzibar.
Akizungumza na ZBC, meneja uzalishaji wa kiwanda hicho Dr. Rajesh Dodla amesema wanatarajia kuzalisha sukari hivi karibuni kutokana na matayarisho kwa ajili ya uzalishaji huo kukamilika. Rajesh amesema kutokana na ubora wa mashine za kiwanda hicho wanatarajia kuwa na mabadiliko makubwa ya uzalishaji kutoka tani 400 zilizokuwa zikizalishwa katika kiwanda hicho na kufikia tani 800. Meneja mkuu wa kiwanda hicho Dr. Vicky Patel amewataka wakulima katika mkoa wa Kaskazini kulima kilimo cha miwa, kwani kiwanda kinahitaji miwa kwa ajili ya uzalishaji zaidi na kipo tayari kununua miwa hiyo kutoka kwa wakulima.
Tunaendelea moja pamoja, inachukua siku mbili, lakini sasa tumeanza Friday, Saturday, tulianza Saturday, lakini tumekuwa na mvua kila siku. So tumeanza, tumestop, tumeanza, tumestop. Sasa kama tunaweza continue siku mbili, sukari itatoka.
Afisa utumishi ndugu Bashir Muhammad amewatoa wasiwasi wananchi wa mkoa wa Kaskazini kuwa kiwanda hakitotengeneza pombe na kuwa tayari kutoa ushirikiano katika kazi zake.
Watendaji lazima washirikiane na uongozi katika kuzitunza na kuziendesha mashine vizuri. Vile vile hizi mashine ni mpya, wengi wa wenyeji hawana elimu ya kuziendesha. Kwa hiyo tumeleta watu ambao wataalamu kutoka India na wengine washirikiane nao wajifunze, baadaye waweze kuwa wao wanazioperate hizi mashine. Hizi mashine kwa Wazanzibari na itabakia kwa Wazanzibari.
Licha ya misukosuko mingi iliyojitokeza katika kiwanda hicho, hasa ya uchomaji moto wa mashamba ya miwa kwa makusudi, lakini bado wawekezaji wana moyo na imani ya kuwekeza hapa Zanzibar ili kusaidia harakati za maendeleo kwa wazawa pamoja na serikali. Nikiripoti mimi ni Rukia Hamdan, ZBC.